Kama Watanzania tumefurahi kwa sababu kuna vijana wetu ambao wamekwenda kushindana, na sio walienda kushindana kama bara la Afrika, isipokuwa ilikuwa ni mashindano ya dunia. Sasa mashindano ya dunia ukawatoa vijana watatu kutoka Afrika tena Tanzania, na sisi kama Watanzania ambao tulishika mamlaka ya nchi, kwa kweli tunaona fahari. Tunawapongeza sana kwa juhudi kubwa ambazo wamezifanya, lakini zaidi tunawapongeza sana shule yao ya Feza kwa kuwatengeneza vijana hawa hatimaye kuonekana kwenye uso wa dunia. Hawa wameonyesha njia, ina maana mwakani wanaweza kuonyesha njia wengine, na mwaka ujao mwingine, na mwaka ujao mwingine. Kitu kikubwa ni kujipanga. Wakijipanga hakuna mtu asiyeweza, kwa sababu Tanzania kama Tanzania, ukiachana na shule ya Feza ambayo inafanya vizuri sana kitaaluma, bado kuna shule nyingine ambazo zinafanya vizuri sana kwenye eneo la kitaaluma.
Tulienda kule, tulikuwa kuna different categories kwa kila competition. Kama sisi tumeshindia arts, rafiki yangu hapa ameshindia short film. Kulikuwa kuna watu wengi pia walikuwa na compete. Was
Kulikuwa na watu zaidi ya 1200. Kwa hiyo mnaweza mkaimagine jinsi competition ilivyokuwa intense, lakini tulijitahidi na tukaweza kushinda dhahabu.